Sana omena. Hii ni kwamba omena hawa wanapotoka kwenye ziwa hivi ndio wanapoanzia, wanaanikwa kisha baadaye waweze kufika sokoni. Mheshimiwa Rais, hapa ndipo ambapo samaki wanaweza kuchukuliwa. Baada ya kuweza kuchukuliwa, wanaweza kuwekwa kwa cold room kisha waweze kuuzwa siku ile nyingine. Kumbuka samaki anatumika mahali kwengi sana. Wanapotoka hapa kwa Lake Victoria wanafika kwa mchuzi, kisha baada ya hapo wanaweza kuuzwa, na wale wanaobaki tumewajulisha kwamba wanaweza kuwekwa kwa cold room. Cold room ni chumba cha kuweza kuhifadhi samaki, vile kufungua ule mradi wa Pae itaweza kuwa na usafiri, watu wataweza kusafiri kwa kutumia ile water bus kuelekea Kisumu na hata mahala pengine. Kwa kipindi kirefu sana weka chumvi, basi anamtumbukiza, lakini hoja tuone. Asha. Pia vile vile tuwashangilie jamani na makofi. Ni kama Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Raila Odinga hawataki kupikiwa, wanapika wenyewe samaki huyu. Wanajipikia wenyewe samaki huyu. Hawa ni wapishi hodari, mpishi nambari 1 nchini na mpishi nambari 2 nchini. Unajua upishi wa samaki unakuanga na wenyewe. Hasa Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Raila Odinga wameingia, lakini wako na haraka na yule samaki kwa sababu kitoweo kitamu direct from the lake. Na anapomkamua mafuta, tumpige makofi na kumshangilia. Asante sana Mheshimiwa Rais ametoa samaki wake hivi sasa ni Mheshimiwa Rais. Na anapomkamua mafuta, tumpige makofi na kumshangilia. Asante sana Mheshimiwa Rais ametoa samaki wake hivi sasa ni Mheshimiwa Raila Odinga anapotoa samaki wake kwa utaratibu, na pia vile vile kuweza kuwa na mtabibu ambaye ataweza kuwaangalia watoto hao. Na tunapomkaribisha Mheshimiwa Rais upande huu wa child care aweze kuona mahala ambapo watoto wetu, watoto wa wachuuzi wa samaki, wauza samaki wote wanaweza kupata nafasi ya kuweza kuweka watoto wao hata kama wako ndani ya kazi, wasiweze kukosa nafasi hiyo. Ilia sana kwa mbwembwe, shangwe, vifijo na nderemo, kwa maana ni muda mrefu sana wameweza kuwa wanauza samaki mahala ambapo ni pajua, mahala ambapo hapana heshima na mvua vile vile. Lakini siku ya leo baada ya Mheshimiwa Rais kuweza kuahidi, basi siku ya leo ameweza kuwafungulia soko hili. Soko hili litaweza kuwafaidi wote wale wauza mboga, wauza omena, samaki vile vile. Wanashangilia kwa restaurant ile ili waweze kuwa watakula samaki hapa siku ya leo. Nimekuambia kwamba kufika hapa Na kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kula samaki kwenye soko hili. Asante sana kutoka kwa chairman wa soko mahali popote ulipo, sound check
Tumekula 10. Mimi nimeshangaa ikiisha.
muda wote ili wakaweze kutuhutubia. Tutawakaribisha kwa shangwe na vifijo na nderemo wajue wako Homa Bay namna gani? Basi tukae tayari kuwakaribisha ili waje waweze kutuhutubia. Kumbuka pale Mheshimiwa Rais anaangalia samaki ambaye ameweza sasa hivi ameweza kushika nambari 1 kwa sababu ni samaki mkubwa zaidi tumeweza kumuona. Ni takriban kilogramu 50.
To do the reclamation of some of the part of the land here and do a boundary wall around here. Yeah, all these people left, Your Excellency. And then doing the construction of the jetty, and then we've also done some landscaping here. So, yes. So, Your Excellency, from here on the left-hand side, when you come, this is where the jetty was before, and this is where the fish market will be. So this is how it is at the moment as we speak. We've already done some reclamation here, and you can see landscaping, and then the fishery is already here. And then on the right-hand side, where the market was before, this is now, we've already removed all these people, and this is what you can see from here now. And there is a gate here, which is this one now. And then on this other side, Your Excellency, this is the gatehouse where the gatehouse was. It is on this other side here. So we've already done the gatehouse, we've already done some roadworks, and part of the reclamation work is still ongoing up to now. Your Excellency, this is where the jetty was before. You see, this is the jetty, and you can see how it used to be. It used to be about 3 meters here. But this is how it was before. Now, this is how it is at the moment, Your Excellency. So this place from here up to here is 180 meters, and from here up to here is 130 meters, and from here up to here is 22 meters, and from here up to here is 50 meters, Your Excellency. So this is now how it looks like. This is where the gate is. Yeah, this is how before, and this is now how it looks like. So this is phase one now, Your Excellency. Now phase two, which we are supposed to start in July, Your Excellency, the scope of the work which is supposed to be undertaken is 6. We will do the terminal building, and then we'll do the administration block, and we'll do an eatery which will be on that side there. And then also there will be an amphitheater that is able to handle about 5,000 people. And there is also a warehouse here, and there is also some roadworks here, Your Excellency.
Tupate ya maji.
Naona uko works. Leo leo. Eh?
I'll come.
Ma Homa Bay kotelne gi
Ah, ok en 450.
Dholuo.
Leo tunangoja president wetu na samaki. Mr. President, we love you so much.
Hello.
Tena, we are not conmen.
Ikifika Nairobi unajua maliza siku 4 5 kalada kameshuka.
We are not conmen. This si maneno, si mambo, si kizungu mingi, si mambo ya sijui nini. Rais anatenga tu na anatenga na anatenga. Will be televised. And those who have kwa miaka 60 sisi.